Namshukuru Bwana Mungu wetu wa majeshi Jumapili ya leo tukiwa katika kanisa la Dandora ambaye Bwana ametujalia ili tumwabudu tena kama vile huwa tunafanya kawaida. Ni siku njema ambayo Bwana ametukubalia ili tuweze kunena naye, na tutapata maandiko kutoka kwa Mwanzo 18 mstari wa 9 hadi wa 14, na mtumishi wa Mungu Pastor James Odhiambo atatusomea, na kabla ya hapo tutaabudu Bwana. Jehova Bwana Mungu wa majeshi, tunasema ni asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa siku ya leo ambayo umetujalia, tumekuja mbele zako e Bwana, uweze kutuongoza na nguvu zako za Roho Mtakatifu. Uwepo wako iwe kati yetu Bwana, ikae nasi ili ukitenda miujiza na ukituinua Bwana. Bwana, tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Bwana. Hatutachukua nafasi nyingi, lakini mtumishi wa Mungu James atatusomea ili tuendelee.
Amen. Andiko linasema hivi: wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi? Abrahamu akawajibu, yumo hemani. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara alikuwa huko nyuma mlangoni mwa hema akisikiliza. Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, naye Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo akisema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume.
Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana Mungu wetu wa majeshi ambaye ametutendea. Tumesikia maandiko kutoka kwa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, na ujumbe wa leo ambao anaenda kufundisha juu yake ni hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Hakuna jambo la kumshinda Bwana Mungu wetu. Praise the Lord.
Amen.
Katika maisha kuna jambo magumu yale huwa inatokea ama mambo mbalimbali hutokea katika maisha yetu. Haya mambo kuna zingine tunaweza kuyatatua, ama marafiki zetu wanaweza kutusaidia kuyatatua, ama wazazi wetu, ama ukiwa na pesa zako, hizo pesa ama mali inaweza kukusaidia kuyatatua. Lakini kuna mambo fulani ama jambo fulani ambayo inaweza kukushinda kutatua, ama inaweza shinda watu, inaweza shinda hata madaktari, hata wale wenye ujuzi. Haya mambo ndio tuko na mahali ambayo tunaweza peleka, na hayo mambo magumu ama mazito ndiyo Mungu anayataka ili tumpelekee na aweze kuyatatua. Na saa zile Mungu ametatua haya mambo, ndiyo huwa tunajua kwamba yeye Mungu anaweza, kwa sababu Mungu yule hawezi, huyo sio Mungu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Mungu yule ambaye atendei watu wake, huyo sio Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu wa kweli yeye hutenda kazi, tena watu wake humuona akiwafanyia mambo katika maishani mwao.
Na ndiyo maana ukisoma Biblia kama Danieli 3 ama Danieli 2 ama Danieli 6, utakuta kulikuwa na mambo magumu yale yalikuwa yanatokea kati ya watu ambayo ilikuwa imewashinda kutatua isipokuwa Mungu. Kwa mfano, ukisoma Danieli 2, Biblia ya Mungu inasema Mfalme Nebukadneza aliota ndoto na hakujua maana yake wala aliisahau, na akaita waganga ili waweze kumuonyesha hiyo ndoto yake, lakini hawakuweza. Hawa waganga wale walikuwa wanapiga vinanda na kufanya ramli za aina mbalimbali walishindwa, isipokuwa hii jambo wakati ilifika kwa Danieli, Danieli alisema yeye yuna Mungu ambaye anaweza kutenda yale mwanadamu asiweze kutenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio alichukua nafasi ya kutafsiri ile ndoto ya mfalme Nebukadneza. Nebukadneza akaona ya kwamba kweli Mungu wa Danieli ndiyo Mungu ambaye anatenda. Na ukisoma Danieli 3 pia inaeleza wakina Shadrach, Meshach na Abednego kulikuwa na mambo magumu mbeleni mwao kwamba waweze kuabudu mfano ambaye ilikuwa mbeleni mwao ama sanamu, lakini kama ungeweza kuabudu ama kuinamia hiyo sanamu, ilikuwa unatupwa katika moto ama tanuru la moto kali sana. Kwa mwanadamu ilikuwa haiwezekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na walitupwa katika tanuru la moto kwa sababu walikataa na wakasimama na Mungu. Na vile walisimama na Mungu, Mungu pia alisimama nao katika moto iliyokuwa inawaka. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunasema Mungu wetu yeye anaweza yale magumu ambaye imeshinda mwanadamu kufanya ama imeshinda mwanadamu kutatua. Biblia ya Mungu ambayo tumesoma inatueleza ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni mzee na alikuwa anaishi katika nchi ya ahadi, ile nchi ambayo Mungu alimpatia. Lakini jambo moja alikuwa nayo, alikuwa hana mtoto. Yeye pamoja na bibi yake Sara walikuwa hawajajaliwa kupata mtoto. Sasa hii jambo ilikuwa inawasumbua sana katika maishani mwao. Hii ilikuwa ni jambo ngumu kwa sababu hawakuwa na mtu yule atasimama badala yao saa ile watakuwa wametoka katika dunia. Na Biblia ya Mungu inaisema siku moja Mungu aliwatembelea na akapata wageni na aliwakaribisha vizuri na aliwachinjia ndama iliyonona zaidi. Saa ile hawa walikuwa wakiondoka wanaenda, Biblia ya Mungu anasema walimwambia Ibrahimu, Sara yuko wapi? Na Sara alikuwa nje ya hema. Na Mungu akasema tukirudi tena mwaka ujao tutapata Sara amejaliwa na mtoto wa kiume. Sara alicheka kwa sababu aliona miaka yake imepita. Haleluya.
Amen.
Ile miaka alikuwa nayo, alikuwa mzee, wakati wake wa kupata mtoto haikukuwa tena. Na Mungu akamuuliza Ibrahimu, kwa nini Sara amecheka? Na akasema yeye ni mzee, hawezi. Ni kitu gani ama ni jambo gani ambalo linaweza kunishinda mimi Mungu? Mungu hawezi kushindwa na jambo lolote. Haleluya.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ndiyo maana Mungu wetu anataka tumpelekee mambo magumu. Hayo mambo magumu ndio Mungu anatatua. Ukisoma Joshua 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 linaonyesha vile wana wa Israeli waliingia katika Jeriko. Jeriko ilizungukwa na ukuta, na Biblia inasema ungeweza kutoka ama kuingia ndani, kwa sababu jeshi la Wayeriko walikuwa ndani yake na walikuwa wamejiandaa vilivyo. Na Biblia ya Mungu inasema Mungu alimwambia Joshua, Jeriko na mfalme wake nimeweka mkononi mwako, utaizunguka kwa siku 6 mara moja, lakini siku ya 7 utaizunguka kwa mara 7, na mpige tarumbeta na hiyo ukuta itaanguka.
Na hiyo ilitendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile jambo ambayo mwanadamu hawezi kutatua ama anaona kama haiwezekani, hiyo ndio jambo Mungu anaingilia na anakuinua nayo katika maishani mwako. Praise the Lord.
Amen.
Hata ukisoma Kutoka 3 mstari wa 10 hadi 12, Biblia ya Mungu inaonyesha Mungu anaongea na Musa aende atoe wana wa Israeli. Ilikuwa jambo ngumu sana, lakini Mungu wetu yeye alikuwa anaweza. Katika maisha yetu yale mambo magumu ambayo inatokea, huyo Mungu bado yuko hai. Alimtuma Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili aweze kutukomboa kutoka kwa mambo magumu, yale mambo ambayo imesakama katika maisha yetu. Ndiyo maana Biblia ya Mungu inasema tumpelekee Mungu yale magumu, kwa sababu hayo maneno magumu ndiyo Mungu anataka. Jambo la pili, Mungu anataka tumpelekee mambo magumu kwa sababu hayo ndiyo yanainua jina lake. Mungu akitenda jambo iliyo ngumu, yeye huonekana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vile tumesema, Mungu ambaye atendei watu wake, huyo sio Mungu aliye hai, na huyo sio Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi, na tukimlilia ama tukimpelekea jambo ile ambayo imeshinda watu wote, ndio hapo jina lake linatukuzwa na watu wanainua jina lake. Ukisoma Matendo ya Mitume 3:1 hadi 10 inaonyesha vile kiwete alikuwa anakaa akiombaomba katika mlango wa hekalu. Na Biblia ya Mungu inasema Petro na Yohana walipofika walimwangalia, na hao huyo kiwete aliwaomba kitu, na wakasema hawana chochote, fedha na dhahabu hawana, lakini kile wako nacho katika jina la Yesu Kristo aamuke na atembee. Na hiyo ilitendeka, na akapata nguvu, na watu walimsifu sana Mungu kwa hiyo kitendo chake. Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho, magumu ndiye tendeke kwako, inatakikana uwe na imani. Usipokuwa na imani, hakuna jambo linaweza kutendeka kwako. Mtumishi wa Mungu utatusomea hiyo Marko 9:21 mpaka 23 ili tusikie neno la Bwana vile inasema.
Amen. Marko 9. Marko 9
21 mpaka 23.
Inasema hivi: amepatwa na mambo hayo tangu lini? Naye akamjibu, tangu utoto wake. Na mara nyingi pepo huyu amemwangusha motoni na majini, ili amwangamize kabisa. Basi ikiwa waweza, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ati ikiwa waweza? Mambo yote yanawezekana kwa mtu aliye na imani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia maandiko, Yesu alikutana na mzee ambaye mtoto wake alikuwa na ugonjwa wa kifafa, na alimwomba Yesu amtendee jambo, na akamwambia, Bwana, ukiweza. Yesu akamwambia, kwa nini unasema ninaweza? Yote inawezekana kwa yule mtu ana imani. Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana ukiamini katika maisha yako, jambo lolote linawezekana, hata iliwe jambo gumu aina gani, na ukimpelekea Mungu ukiamini na roho yako yote, yote itawezekana. Vile Ibrahimu aliamini na roho yake, na katika hiyo imani yake Mungu alimjalia mtoto na akapata Isaka, na Isaka akapata wanawe pia, wale walikuwa warithi wao hadi siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Bwana. Ndiyo maana asubuhi ya leo uangalie ile jambo uko nayo ambayo unaweza mletea Bwana, ambao imekusumbua siku nyingi, iwe ni ugonjwa, iwe ni kitu aina gani. Asante Bwana, nakuona.